Mheshimiwa Waziri Mkuu, binafsi nikushukuru sana wewe kwa kazi nzuri unayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unafanya kazi nzuri sana, na ukweli hata wananchi wanajua hilo. Kwani nasema uongo jamani? Waziri Mkuu si anamsaidia vizuri Mheshimiwa Rais? Hiyo ndiyo baraka ambayo sisi wananchi tunakutakia kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais, kazi nzuri. Lakini la pili, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Ya kwanza ni kuendeleza miradi yote ya awamu ya tano, ujenzi wa SGR, ujenzi wa bwawa la umeme, kufufua shirika la ndege. Mama Samia anaendelea na zile kazi kama vile hakuna kilichotokea, kazi anaifanya. Tunamshukuru sana Rais kwa hilo. Lakini la pili, tunamshukuru sana Rais Samia kwa kazi nzuri ya kushusha miradi kwa wananchi huku chini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiyo anayoifanya. Kiukweli leo mkoa wa Songwe tunamshukuru kwa miradi mingi. Hapa mbunge wa Ileje amesema, si ndio jamani? Ukienda Tunduma kule kuna miradi ya kutosha, ukienda Mbozi kuna miradi ya kutosha. Kama ni madarasa amejenga, kama ni mashule amejenga, kama ni vituo vya afya kashusha, kama ni barabara, barabara zilikuwa hazipitiki, leo zinapitika muda wote. Wakati tunasoma Rungwe shule ya msingi kwenda Mpemba, wakati ule tulikuwa tunatumia basi moja tu, basi la Shariwambi. Ukilikosa saa 9 usiku, hiyo safari ndio imeahirishwa mpaka siku nyingine. Nasema uongo watu wa Ileje? Leo Dr. Samia Suluhu Hassan, leo kwenda Tunduma pale ambapo mimi ndio simba wa pale, si mnajua eh? Kazi yangu si mnaifahamu eh? Moto wangu si mnaujua eh? Dakika ngapi mpaka mnafika pale? Watu wa magari binafsi nusu saa. Unaweza ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi. Ndio maana unaona hata wananchi wa Ileje hapo wote wanang'aa, kwa sababu pamba zao wote wanachukua pale Tunduma, boda ya wajanja. Nasema uongo? Haya mambo lazima tuwaambie, ndio ukweli huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi nzuri aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kama wabunge wa mkoa wa Songwe na sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutamlinda kwa gharama yoyote, tutamtetea dhidi ya watu wote wenye nia mbaya na rais, na tutamsemea yote mazuri aliyoifanya mahali popote tutakapokwenda. Hiyo ndio ahadi yetu kwake Mheshimiwa Rais, ahadi yetu kwako Waziri Mkuu, ahadi kwako kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hiyo ndio ahadi yako. Huku una walinzi ambao tumeimarika. Nasema uongo jamani? Hizi kazi zilizofanyika, kuna mtu wa kumshinda Samia? Nawauliza, kuna mtu wa kumshinda Samia? Watu acha waseme, sisi tunasubiri ifike mwaka 2025. Tunaona uchaguzi unachelewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama mnaweza kufanya namna ya kusogeza siku mbele, tufike 25 tumalizane na hawa wanaosema sema chini ya kapeti, si ndio jamani? Lakini hii kazi nzuri tunataka tumwambie Samia, Dr. Samia Rais, umetutendea haki, tutakulipa kura nyingi na kwa vitendo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Samia ametoa ruzuku kwa mbolea kwa Watanzania wote. Jambo hili nimehudhuria kwenye mikutano yote duniani, wanauliza mmewezaje Tanzania kugawa mbolea kwa Watanzania wote? Leo kila nchi duniani inataka kujifunza Tanzania tunawezaje kupeleka mbolea kwa mkulima wa chini na mkulima mkubwa, wote wakapata punguzo la serikali. Jambo hili limetujengea heshima kubwa duniani. Jambo hili limejenga heshima kwa wananchi. Ndio maana leo unaona kila mkutano ukienda unaona wananchi wanapendeza, kwa sababu wamevuna hela, wamepata mazao, wameyapata, na serikali Inanunua mahindi kwa wananchi hawa hawa. Hii ni serikali ya upendo, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niseme naelewa changamoto zipo ndogo ndogo, lakini kwa haya yaliyofanyika, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mama ameupiga mwingi kuliko maelezo. Na mwisho, mbunge wa jimbo la Ileje Injinia Kasekenya, mtulivu, ana uwezo, msomi, anajielewa, anafanya kazi kwa upendo mkubwa kwa wananchi wa Ileje. Kwani nasema uongo? Achaneni na wale wanasema sema. Kama mtu kafanya kazi, mwambieni baba, umefanya kazi nzuri. Leo Ileje hapa mimi nilipokuwa nakaa, kila mtu alikuwa anasema alikuwepo marehemu Kibona, alikuwa waziri wa fedha, alifanya mambo makubwa Ileje. Wananchi wa Ileje ndio mfano wao mkubwa. Mtu wa pili kwa kufanya kazi nzuri ni Kasekenya. Amewajengea mabarabara, amefungua kila mahali. Leo eti Ileje nao ni Switzerland. Kweli jamani? Kama hapa Switzerland basi Tunduma ni eti, hebu nitajie Tunduma pale ni UK, Marekani pale. Si ndio jamani? Sisi ni Marekani, nyie Switzerland. Kwenu tuna ndio kweli hamwezi kutushinda Ileje, inawezekana vipi bwana? Lakini ukweli Kasekenya amefanya kazi nzuri sana Ileje. Ileje imebadilika. Ukiangalia nyumba zinazojengwa za kisasa, ukiangalia watoto wanaozaliwa sasa hivi ni wazuri kweli kweli. Haya ndio mambo ya Kasekenya. Nani kama Kasekenya jamani? Haya nasema uongo? Nyinyi si mnaona watoto wote wanazaliwa wazuri kwa sababu mna amani ya mbunge mlionayo, mna amani na rais tulionayo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa sawa, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi niwaondoe mashaka, sisi tuko imara. Ninaomba muendelee kumuunga mkono mbunge wenu afanye hii kazi ya kuwasaidia wananchi wa Ileje, alete maendeleo kwa wananchi wa Ileje. Kazi imefanyika, kazi imeonekana, na hii kazi ya Mungu tutaendelea kuifanya kwa uaminifu mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikushukuru, walau nimeyasema haya na roho yangu imepona. Sawa sawa, wananchi wa Ileje. Tuko pale haraka ndio tulikuwa tunakaa na Rungwa. Kwa hiyo wale tukumbushane mambo ya darasani, tuonane hapo baadaye. Sawa sawa. Mlikuwa mnaniita ndata, nilikuwa nawaburuza darasani hawa kweli kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Mungu akubariki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.